Karibu katika dondoo za Mlimani TV, mimi ni Lucia Wilbert. Rais Samia Suluhu Hassan amehudhuria katika kongamano la siku tatu la wanawake na vijana wa eneo huru la biashara AfCFTA jijini Dar es Salaam na kuhimiza uondoaji vikwazo katika biashara ya Umoja wa Nchi za Afrika ili kuleta maendeleo chanya na kukuza uchumi, pamoja na uundwaji wa sera rafiki za kibiashara ili kuwapa wanawake na vijana fursa za kushiriki katika jumuiya hiyo. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan amewashukuru wote waliohudhuria katika kongamano hilo huku akiwakumbusha kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii nchini Tanzania. Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri Ardhini LATRA imesema kampuni za usafiri kwa njia ya mtandao Bolt na Uber zinatarajia kurejea kutoa huduma za usafiri nchini Tanzania. Mkurugenzi mkuu wa LATRA Habibu Suluo ametoa taarifa hiyo kipindi ambacho kampuni hizo kwa nyakati tofauti walisitisha kutoa huduma za usafiri za magari na kubaki na bodaboda pamoja na bajaji. Sababu za kusitisha kwa huduma ni tangazo la LATRA la nauli na tiketi za mtandao ambao uliwataka kutoza tozo halali kwa amri ya kutekelezwa, ambapo Uber walifungua kesi Baraza la Ushindani kupinga maamuzi ya LATRA. Bolt waliendelea kutoa huduma, lakini nao baadaye wakapeleka taarifa ya kuwa wanaenda kusitisha huduma. Wapiganaji kwenye jimbo la Tigray nchini Ethiopia TPLF wamesema kuwa wako tayari kwa ajili ya mazungumzo ya amani chini ya Umoja wa Afrika, ujumbe ulioungwa mkono na mkuu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Afrika Moussa Mahamat. Mamlaka za jimbo la Tigray zimearifu kuwa wanajitayarisha kushiriki kwenye mchakato wa amani chini ya Umoja wa Afrika na makubaliano ya pamoja ya kusitisha mapigano na kumaliza vita vilivyozuka karibu miaka miwili iliyopita. Tangazo hilo limetolewa wakati juhudi za kidiplomasia za kimataifa zikigonga mwamba baada ya mwezi uliopita kuzuka tena mapigano kwenye jimbo hilo la kaskazini mwa Ethiopia, hali iliyotatiza mpango wa kusambaza huduma za kibinadamu. Klabu ya Yanga imesaini mkataba wa pili na mdhamini wao GSM Foam kwenye jezi ya klabu hiyo. Mkataba huo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.8 kwa muda wa miaka 5 umekuja baada ya GSM kushinda tenda ya kutengeneza jezi na vifaa vya michezo vya klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi bilioni 9. Na huko Ulaya, hatimaye mshambuliaji mtukutu wa soka barani Ulaya Diego Costa amerejea katika ligi kuu ya Uingereza maarufu kama EPL baada ya kupita miaka 4 alipoondoka Chelsea na kujiunga na klabu ya Atletico Madrid. Kwa sasa ataitumikia klabu ya Wolves ya England kwa mkataba wa mwaka mmoja akiwa chini ya kocha Bruno Lage. Diego alijiunga na klabu ya Wolves akiwa kama mchezaji huru. Hizi ni dondoo za Mlimani TV, mimi ni Lucia Wilbert.